Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya majini, sababu itambulike kwamba majini wako wa aina mbalimbali, majini wako koo kwa koo, majini kuna majini wa bara, kuna majini wa pwani, kuna majini wanaishi juu ya milima na kuna majini wanaishi baharini na wengine kwenye miti mikubwa, lakini wote hao ni majini. Isipokuwa leo nataka nizungumzie juu ya majini wa kheri wanaoishi baharini, kwa sababu itambulike miongoni mwa sehemu ambako kuna majini wazuri na waheri ni kule baharini. Na ni kwa nini tunawaita majini wazuri na tunawaita majini waheri? Kwa sababu ni majini ambao wanaoweza kumsaidia na kumwezesha mwanadamu. Na itambulike kwamba majini pia wamegawanyika katika hayo makundi mawili. Katika hao majini wazuri pia wamegawanyika. Wako wale majini ambao wanaweza tu kumtunuku mwanadamu, yani wakampenda tu binadamu na wakaenda kuishi naye katika mwili wake, katika kiwiliwili chake. Wengine wanajua, lakini wengine hawajui. Na unapokuwa haujui, hapo ndio inapokuwa changamoto, kwa sababu hutaweza kupata mafanikio kupitia hicho kiumbe ambacho kilichokuwa kimekupenda. Maana itambulike, unapopendwa na jini, majini wote wazuri wanakuwa wana nguvu ambazo nguvu zile kama tukipata elimu ya kuweza kuzifahamu zinaweza zikatusaidia na kutuwezesha kuishi maisha mazuri, yanaweza kutusaidia kutuwezesha kufahamu vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida tusingeweza kuvifahamu. Kwa hiyo itambulike kwanza, siku ya leo nataka nizungumzie wale majini ambao wamekupenda. Tuchukulie kwa mfano kama mtu ameweza kupata mpandukila ya jini. Yaani ninaposema mpandukila ya jini, hilo ni neno la kitaalamu, lakini maana yake ni kwamba ni jini anakuwa ametoka baharini na amekuja katika uso wa dunia, katika haya maisha tunayoishi kawaida, akawa amempenda binadamu. Na kupendwa kwa binadamu, unaweza kupendwa na jini kulingana na nyota yako. Zipo nyota maalumu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia binadamu, zinakuwa zinawavutia wale majini ili uweza kuishi nao. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umepata jini ambaye amekupenda yeye mwenyewe, sio kwenda kwa mganga wewe ukapewa jini, hapana. Inawezekana jini yeye mwenyewe akakupenda na akawa anaishi na wewe, na miongoni mwa ndoto unazoweza kuota zitakazo kuonesha kwamba wewe umepata mpandukila ya jini kutoka katika bahari kuja kwako, unaweza ukaota mara nyingi ukilala unaota uko baharini, unaweza ukilala unaota kwamba unapaa, lakini upaaji wako unapaa na mtu, yani kuna mtu ambaye humfahamu katika ndoto, lakini mara nyingi anaweza akawa ni Mwarabu, anaweza akawa ni mzungu, ama akawa ni mtu yeyote yule aliyevaa vizuri, unaota unapaa naye pamoja. Au ndoto nyingine unaweza ukaota kwamba unamiliki nyumba nzuri, unamiliki gari zuri, unamiliki pesa nyingi, lakini pesa hizo unakuwa unamiliki huko na mtu. Basi ukaenda kujua wewe ukiota ndoto kama hizo ni miongoni mwa mtu uliopata bahati ya mpandukila ya jini, na kuna jini ambaye amekutawala lakini wewe mwenyewe huwezi kujua. Na miongoni mwa ndoto pia unazoweza kuota nyingine ni kuota kwamba unaolewa na mtu ambaye humfahamu, na yule mtu anakuvisha pete, kukuvisha pete lakini hamkutani kimapenzi, sio kama mnafanya matendo yale ya kitandani ya mapenzi, hapana. Inakuwa unaolewa. Yaani kuolewa maana yake ni kwamba ni sherehe kubwa ya harusi, unafunga naye ndoa huyo mtu, lakini mbali ya kufunga naye ndoa unaona kwamba unatembea naye tu katika maisha ya kawaida, lakini hulali naye. Ukiota ndoto ya hivyo pia ukae na kujua ni mtu ambaye umepata baraka ya mpandukila ya jini, una jini mzuri ambaye anayekutawala, ambaye kama utatumia nguvu zake jini huyo utaweza kufanikiwa kwa wepesi na utaweza kufanikiwa kwa mipango na mambo yako. Sasa namna gani utaweza kumtumia jini huyu? Kitu cha kwanza ni lazima utambue, utakapopata ndoto kama hizo ni vizuri uweze kuonana na wataalamu kama mimi Dr. Mandoto, uweze kumwelezea hizo ndoto unazoziota ili na yeye aweze kukupa mwongozo, maana kuna mwongozo wa kuweza kutumia hizi nguvu na ukaweza kukusaidia. Maana utambue ya kwamba kama utakuwa unatawaliwa na jini, umepata impandukila lakini wewe hujui na wala haujapata mwongozo wa kuweza kujua, basi ukaenda kujua hautaweza kunufaika kwa chochote. Kwa hiyo ni lazima uweze kupata mwongozo na mwongozo huo uweze kukusaidia wewe ili kuweza kupata mafanikio. Maana miongoni mwa mafanikio unaweza ukapata mali, unaweza ukapata utajiri, unaweza ukapata kufanikiwa kwenye elimu yako, unaweza ukapata kila jambo lililokuwa zuri ambalo unalihangaikia. Una uwezekano mkubwa sana vitu vikubwa unavyovihangaikia kumbe ungeweza kuvipata kwa wepesi baada ya kugundua nguvu na mpandukila hii ya jini ninayoizungumza hapa. Na ndio maana nikakupa elimu na ndio maana nikakupa mwongozo. Kama ni mtu unaota ndoto hizo nilizoelekeza hapa, kama uko baharini ama unapaa na mtu ambaye humjui, ama unaweza ukawa unafunga ndoa na mtu, ndoa sherehe kubwa, lakini unaolewa ama unaoa, ama una pesa nyingi, ama una jumba kubwa la kifahari, unaota kwamba uko una jumba kubwa la kifahari, unaota kwamba uko baharini unaogelea na mtu, basi ukae na kujua wewe umepata mpandukila ya jini, isipokuwa bado hujajua kupata Mwongozo ili uweze kutumia nguvu hizo za majini, na ndio maana nikaweka elimu kama hii. Kama wewe unapata ndoto kama hizo, ni vizuri ukawasiliana na mimi Dr. Imani Mandoto ili niweze kukusaidia. Utaweza kuwasiliana mimi kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, nami nitaweza kukuongoza na kuweza kukusaidia ili hiyo neema ya pandukila ya jini uliyoipata iweze kuwa ni msaada, iweze kuwa ni nguvu juu yako na uweze kuitumia. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kitosha juu ya pandukila hii ya jini, ambaye ni majini wazuri, wanaweza kukupenda, wanaweza kukutunuku na ukaishi nao na kutumia nguvu zao na ukapata mali, ukapata kufanikiwa katika mpango na mambo yako, iwe ya kibiashara, iwe ya kikazi. Ukiweza kutumia nguvu hizi utafanikiwa. Asante kwa kutenga muda wako na kuweza kunifuatilia. Asante kwa kunisikiliza.